إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني، ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. أيها المسلمون عباد الله، ونحن في آخر جمعة من هذا العام الميلادي، فخطبة اليوم بإذن الله تبارك وتعالى سيكون بعنوان صيحة الحق لإنقاذ الخلق. صيحة الحق لإنقاذ الخلق. أيها المسلمون عباد الله, khutba yetu ya leo tutatoa ujumbe ambao utakuwa na unwani mwito wa haki wa kuwaokoa waja. Ayuha almuslimuna ibadallah, kama ta'rifun anna dinana qa'imun 'ala an-nasiha wat-tanasuh, dini yetu imesimamia kunasihiana na watu kupeana nasaha. Walihadha Mtume wetu alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi ambayo kwamba umma wote wakaribia kuhifadhi, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, hizi ni nasiha liman? Faqala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Watu wapeane nasiha, wakumbushane kwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam na Waislamu na viongozi wao kwa ujumla. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala asema an-nasihatu liqahu al-aql, fakullama qawiyat an-nasiha qawiya al-aql. Nasaha hulea akili na hukuza akili. Kila umma unapozidi kupeana nasaha ndivyo umma unapozidi kupata uelewa mzuri katika akili zao. Naam, Allah tabaraka wa taala asema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwani ukumbusho utawafaa waumini. Pamoja na kwamba katika dhikra kuwakumbusha watu yawezekana ikawa kuna ugumu ndani yake, yawezekana anayewakumbusha wenzie akapata madhila, ama yawezekana yule ambaye kwamba yuwakumbushwa akakumbushwa mambo ambayo kwamba moyo wake wapenda sana, ikawa ni sababu ya kuchukia hata yale makumbusho ambayo kwamba anayasema. Imamu al-Ghazali rahimahullahu ta'ala asema baadhi an-nasiha maksabatun lil'adawa, baadhi ya nasaha huleta uadui. Pale unapopatia watu nasaha, pengine nasaha hizo ikawa zinagusa maisha yao, ikawa pengine wana makosa ambayo kwamba upenda kuyafanya, lakini madamu umewaambia haki watakuchukia sababu ya haki hiyo. An-nasihatu maksabatu al-aql lakinaha rahatun muriha, lakin nasaha ni raha ambayo kwamba yamstarehesha yule mtu ambaye kwamba yuwatoa nasaha ile na wale ambao kwamba wanapatiwa hizo nasaha. Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu asema bay'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala iqami as-salah wa ita'i az-zakah wan-nasiha. Nimempatia makubaliano Mtume alayhi salatu wassalam, nimempatia ahadi ya kwamba nitasimamisha sala na kutoa zaka na kusimamia jambo la nasiha.
صيحة الحق لإنقاذ الخلق, Mwito wa haki wa kuwaokoa waja. Nidai al-awwal ayuha almuslimun, mwito wangu wa kwanza enyi Waislamu, umma wa Kiislamu, nidai lakum, mwito wangu kwenu. Jambo la kwanza, ad'ukum ila tashihi al-aqida, ad'ukum ila tashihi al-aqida, na kuiteni kuja kusahihisha aqida zenu. Ewe Muislamu, hakikisha tas'a litashihi aqidatik, una kwenda upesi kuweza kusahihisha akidi yako, itikadi yako, na yale mambo yote ambayo kwamba yashubu aqidatak, huharibu akida yako. Al-aqida hiya al-mizan wa hiya al-furqan baina al-muslim wal-kafir. Itikadi ndiyo mizani ambayo kwamba inampambanua baina ya Muislamu na kafiri. Faaqidatuna ahlu al-islam aqidatu at-tauhid, aqida yetu watu wa Islam ni aqida ya tauhidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu alayhi salatu wassalam wasema, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi amelitaja akasema, shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah, watu kushuhudilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alkalam au hadhihi alkalima wa hadhihi alkalima rubama yaquluhu almuslim wala yubalih, yawezekana muislamu akaisema neno kama vile hii, lakini akawa hajali nalo. Ikhwani, kalimatu tauhid, neno la tauhid, la ilaha illa Allah, bihi nahya wa bihi namut, bihi qama as-samawat wal ard. Neno la tauhidi kwalo imesimama mbingu na ardhi, kwalo tunaishi na tunakufa. Biha jahada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ikhwanahu min ikhwani ad-dami wal aqarib. Kwa neno la tauhid mtume wetu alayhi salatu wassalam amepigana na watu kwa ajili ya kusimamisha kalimatu tauhid, kusimamisha aqida wa tashihi al-aqida. Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu katika hadithi mashuhuri yaeleweka, لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن قال له رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه فلتك أول ما تدعوهم أن يشهدوا أن لا إله إلا الله. Muadh ibn Jabal sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba mtume wetu alayhi salatu wassalam alimtuma kwenda kulingania katika miji ya Yemen, amwambia ya Muadh, ewe Muadh, na kutuma Yemen, jambo la kwanza ambalo kwamba nataka ukawalingania hawa watu wa Yemen, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, tashihu al-aqida. Jambo la kwanza alladhi saa alayhi Rasulullah, tashihi al-aqida, kusahihisha aqida. Mtume alayhi salatu wassalam, wahi wa pili unakuja baada ya kuambiwa yateremka suratul Mudaththir. Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya ayuha almudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Mtume alayhi salatu wassalam aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ewe unajifinika finika maguo, simama ukaonya watu. Akawaonya nini? Akawakumbusha aqida, akawafundisha tauhid. Nidaa yake ya kwanza mtume wetu alayhi salatu wassalam aliwalingania watu wake ila tashihi al-aqida. Allah akamwambia qum faandhir wa rabbaka fakabbir, tukuze Mola wako, wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur, ay wahjur al-asnam, yahame masanamu, kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhame. Simama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, simama katika tauhid na manhaj salaf al-umma. Bihi nahya wa bihi namut, kwa tauhidi tunaishi Na kwayo tunakufa, wa bihi nub'athu insha Allah. Falidhalika mtume wetu alayhi salatu wassalam akaambiwa na Mola wake, qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Na jambo ambalo kwanza amemuhusia Muadh ya kwamba aende akawalingania watu kwanza la ilaha illa Allah, si mujarrad wa kalamu peke yake na kulizungumza hili neno. Hapana, watu watakikana waijue la ilaha illa Allah. Unaposema la ilaha illa Allah, ma maanahu? Maanahu nafyun wa ithbat. Maana la ilaha illa Allah ay nafyun li jami'i ma yu'badu min duni Allah, wewe kukataa na kujiweka mbali na vote ambavyo kwamba vaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Allah, ithbatu al-ibadati lillahi wahdah, kuthibitisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kusimamisha tauhid al-rububiyyah, ay ma'rifatu ar-rabb, ma'rifatu af'al ar-rabb, kujua vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir al-muhyi al-mumit, kutambua aqidatu tauhid al-uluhiyya, ay ifradu Allah bi af'al al-ibada, kumtukuza Allah kwa ibada zake, ambayo ndiyo tauhid. Bihi unzilat al-kutub wa ursilat ar-rusul, mitume wametumwa na vitabu vikateremshwa kwa ajili ya tauhid al-uluhiyya. Kadhalika tauhid al-asma was-sifat, ambayo hakika ulama waiweka maa tauhid ar-rububiyya, wakisema kuwa tauhid al-ithbat, kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujua sifa zake, kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi takyifin wala tamthilin wala tashbihin wala ta'til, kuthibitisha majina ya Allah bila kuyabadilisha, kubadilisha maana, kuleta mifano. Wathibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama athbatahu wa nafsuhu, kama alivyothibitisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyothibitisha mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika huu mwito wa kwanza as-sayhatu ila tashihi al-aqida, tumeona katika mlango wa aqida lamma ghafala anha kathirun min an-nas, walipoghafilika nayo wengi wa watu, wa ahmaluhu, wakaipuuza aqida, yakadhihiri leo mambo ya ajabu ambayo kwamba yanakinzana na mafundisho ya dini ya Uislamu, na Muislamu akawa anatoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wa huwa la yash'ur li'annahu la ya'rifu al-aqida. Akawa mtu atoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu la ya'rifu al-aqida, hajui aqida yake. Ikhwani al-a'izza, sahihu aqidatakum, sahihisheni itikadi yenu tijaha khaliqikum, kwa Mola wenu. Simameni na tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala, simameni na manhaj salaf al-umma alladhi sara bihi al-anbiya wal-mursalin, wamepita kwayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii, wasalafu as-salih al-kiram, na wema waliotangulia, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao kwamba wamewafuata kwa wema. Baada ya kufisidika aqida na kufisidika tauhid, ikaenea shirki kwa watu, ambayo ni min a'zami dhulm, dhulma mbaya zaidi na dhulma kubwa sana, ashirku billah. Wa min suwari shirki billah, na miongoni mwa sura za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi almadahir alladhi narahu al'an kathura fihi alfasadu fi janib alaqida, ufisadi umekithiri katika upande wa aqida. Watu ikawa wanaabudu mawali, wanaabudu salihin, wanaabudu watu wema, watu wanaenda kwenye makaburi kuomba kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeamrishwa tuzuru makaburi, ama tumeruhusiwa tuzuru makabir ala sunnati llahi wa rasuli, katika sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ni nini? Kwenda kuchukua mauidha, kuchukua waadhi na ukumbusho. Watu waende kwenye makaburi wakawasalimia wale watu, wakawaombea dua, assalamu alaikum ya ahla diyar Yarhamu Allahu minna almustaqdimina walmustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wala sikwenda katika makaburi kutaka saada na kuomba haja zako. Anayeelekezewa haja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtu ambaye kwamba wewe wamuomba, huwa ahwaju min duaika mink, yeye ana haja zaidi ya yale unayoyaomba kuliko wewe. Mtume wetu alayhi salatu wassalam kana min sunnatihi hina dafn yaqulu ala alhadirin: istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Mtume wetu alayhi salatu wassalam kwa akimaliza kuzika anawageukia wale watu wake, anawaambia jamani, saa hii muombeeni msamaha ndugu yenu, kwani saa hii yaulizwa, muombeeni thabati. Leo hii sisi tuenda kuwaomba wao. Nidai lakum ayuha almuslimun, ad'ukum ila tashihi alaqida, kwenda kusahihisha aqida zenu. Annidai ya thania, nidaa yangu ya pili, ikiwa katika mwendelezo wa sayhatu haqqi liinqadhi alkhalq, ad'ukum ila tashihi alibada, ad'ukum ila tashihi alibadat, na kuiteni kuja kusahihisha ibada zenu. Naam, limadha nad'ukum ila tashihi alibada? Liannana khuliqna liajli alibada. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Khuliqna liajli alibada. Asema Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waliabudu. Ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala hiya alghaya min khalqina, ndiyo lengo la kuumba kwetu. Tumeteremshwa duniani ili tuje tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikuishi na kula na kunywa kama yaakulu al-an'am, kama wanavyokula wanyama. Fad'ukum ila tashihi al-ibada. Ikhwani al-a'izza, elimu ya dharura kwa mwanadamu ni wajibu kwake kuijua, ni ilmu ya hali, na ibada yetu ni hali ambayo kwamba tuishi nayo. Anta kamuslim lazima tataallama al-ibada, kila yawmin tusalli, kila yawmin tad'u Allah, taallam al-ibada, taallam as-salah, jifunze sala, jifunze ibada. Aib kwa Muislamu amezaliwa katika Uislamu, ana miaka 20 30 katika Uislamu, yaitwa Muhammad bin Ali ibn Musa al-Fulani, Muslim, lakinahu la ya'rifu as-salah. Kam lahu min a'mar? Ana miaka mingapi? Ana miaka 20 kwenye Uislamu, ana 30 katika Uislamu, lakini ukimwambia ukirukuu madha taqul, hinama tarka madha taqul, huwa la ya'rif. Hinama tasjud madha taqul, huwa la ya'rif. ايش هذا يا المسلمون؟ Tusome ibada yetu, tusome swala zetu, tumjue Mola wetu. العبادة، أدعوكم إلى تصحيح العبادة. قلت ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، عبادة ndiyo lengo ambalo kwamba tumeumbiwa sisi wanadamu. Lidhalik imekuwa ni dharura kwetu kama tulivyotangulia kusema kuijua ibada yetu tukiwa kama vijana wa Kiislamu na tukiwa kama umma wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mambo ambayo kwamba tutakuja kuhesabiwa nao يوم القيامة. As-salah. Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yaqul: awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. As-salah. Fa in salahat salahat sa'ir 'amalihi, wa in fasadat fasadat sa'iru 'amalihi. Jambo la kwanza ambalo kwamba anahesabiwa nalo mja يوم القيامة ni swala. Swala yako ndiyo jambo ambalo kwamba utahesabiwa nalo يوم القيامة. Likiwa sawa swala yako, in salahat salahat sa'ir al-a'mal, matendo yote yatakuwa vema, yatakuwa sahihi. Wa in fasadat fasada sa'iru al-a'mal, yakiharibika matendo yako, ikiharibika swala, yameharibika yote, kwa sababu as-salatu imadu ad-din, man aqamaha aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Sala ndiyo nguzo ya dini. Atakayesimamisha sala kasimamisha dini, atakayewacha sala mvunja dini. Ma lahu dinun. Limadha? Li'annahu hadama as-salah, hadama as-salah. Baina al-islam wal-kufri tarku as-salah, baina ya Uislamu na ukafiri ni kuacha sala, na tarku sala min madhahiri, miongoni mwa kuacha sala, inawezekana ukazoea kwamba kuacha sala ni yule mtu tu ambaye kwamba amekaa nyumbani kwake tu time ya sala aje kuswali msikitini, wala hasali nyumbani kwake. Inawezekana wewe unakuja msikitini kuswali lakini uswali wewe. Limadha? Liannaka la ta'lamu as-salah, Hujui sala. Watu wakisali wakimaliza mahesabu yao hufanyika hapa hapa, sala yao yaenda mbinguni. Ikiwa haiko sawa, warejeshewa mwenyewe, unakuwa hujapokelewa. Sasa wewe Muislamu, kuwa na ghera na dini yako, kuwa na ghera na ibada yako. Inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Allah apenda mmoja wenu akifanya matendo ayafanye kwa uzuri. Ukiwa wafanya ibada, hakikisha kwamba wafanya kwa uzuri. Inna Allaha yuhibbu maali al-ashya, Allah anapenda mambo ya juu mazuri. Wa yukrahu safasifaha wa yakrahu safasifaha, na anachukia yale mambo ya chini chini ambayo kwamba hayako katika level nzuri. Muislamu mambo yake yote yanakuwa yako very standard, yako vizuri, si katika muamala, si katika ibada, si katika khuluq na watu, yote Muislamu anakuwa nayo sawa. Kwa hiyo katika akida yako utakuwa sawa, katika ibada yako utakuwa sawa. Wa hadha huwa almuslimu alhaqiqi alladhi narju lahu amama Allah an yanju. Huyu ndo tunamtarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu atamwendea Allah tabaraka wa ta'ala yawm alqiyama wa qalbuhu salimun, salimun fi aqidatihi, salimun fi ibadatihi, amesalimika katika akida yake, amesalimika katika ibada zake. Allah tabaraka wa ta'ala ananukulu dua ya Nabiyullah Ibrahim alipoomba. Ibrahim alipoomba salama kwa Allah tabaraka wa ta'ala, amuomba Allah muokoe yauma la yanfa'u malun, siku ambayo kwamba haitamfaa mtu mali wala banunan wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule ambaye kwamba atamwendea Allah akiwa na moyo salama. Wallahi, mali yako ulionayo leo, watoto wako ulionao leo, jamaa zako ulionao leo, madha sayanfauka baada mautik, watakufaa nini baada ya kufa kwako? Mtume wetu alayhi salatu wassalam asema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Hii hadithi tunafahamu wote, sote tutajua, lakini nasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, tukumbushane, pengine Waislamu watakumbuka. Allah tabaraka wa taala, Mtume asema idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa matendo yake yote ukatika ila mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaka endelevu ambayo kwamba ameiacha. Ulijenga msikiti, ulijenga kisima kwa ajili ya watu, ulisimamia shuruati za kheri, watu wakaendelea kunufaika nao baada ya kufa. Ala sadaqatun jariya. Wengine uwaza mpaka nikajenga masjid. La, inawezekana ukachangia wewe kujenga msikiti, umenunua simiti fuko moja, ikawa ni sababu. Msikitini kuko na joto, umeongeza feni, umeweka AC, hadi sadaqatun jariya, utaendelea kunufaika wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kufa kwako. Haya ndio mambo ambayo kwamba Muislamu atakikana ayakimbilie. Sasa atayajua vipi? Ni pale atapokuja kusahihisha ibada yake. Lakini Mtume akaendelea tena akasema, au ilmun yuntafau bih, ilmu ambayo kwamba itakuwa inanufaisha watu. Alikuwa ni shekhe akafundisha, lakini inawezekana ni ilmu, wewe huna elimu hata ma indaka ilm, madha satanfau lumma? Khudh talib ilm, tafuta kijana ambaye kwamba yasoma dini, mwambie njoo, mimi nitakulipia school fees, nitakulipia kila kitu, soma. Yule kijana baadaye atakuja kuwa ni dai, atakumbusha watu, sayada nnas bi, watu wataongoka kupitia yeye. Wewe utakuwa umepata ujira, sadaqatun jariya umeiacha, ilmu yuntafau bihi, na unakuwa unaingia katika hii barabara ya kwamba umeacha watu elimu, watu ambao kwamba wanaendelea kunufaika nao. Lakini kadhalika au waladun salihun yad'u lahu, ama ameacha mtoto mwema ambaye kwamba anamwombea dua. Sisi mtoto mwema ambaye kwamba anamwombea dua mzazi wake. Wallahi ndugu zangu katika imani, tunavyoenda mbio leo kuhakikisha watoto wetu wanasoma skuli, alhamdulillah, wajua kila kitu, lakini tunawapuuzia katika dini yao. Hivyo ndo watakapokuja kutusaliti sisi, ima tukiwa hai ama tukiwa tumekufa. Limadha? Kwa sababu wewe ulimsaliti mwanao duniani, ulimsaliti ulipokuwa na uwezo. Hukutaka mwanao asome dini ya Allah, hukutaka mjue Allah tabaraka wa taala. Kaifa sayarifu haqqak wa huwa la yarifu haqqa Allah? Vipi mtu ataijua haki yako wewe mzazi, ilhali hajui haki ya Allah tabaraka wa taala? La yarifu alaqida, la yarifu alibada.
Kaifa sayarifu haqqak, vipi atajua haki yako? Lazima umsomeshe mtoto wako dini ya Allah tabaraka wa taala. Waladun salih, umwandae baada ya kufa kwako akusaidie. Allah tabaraka wa taala ameambatanisha haki yake na haki ya wazazi. Kwa hiyo kama mwanao ajui haki ya Mola wake, hawezi kukumbuka haki yako. Mmoja katika wema mmoja katika vijana aenda kumuuliza mmoja katika mashaikh wema salaf, asema kaifa saarifu anni salih, vipi nitajua kuwa mimi ni mwema? Akamwambia, idha raaita annaka tastaghfiru liwalidayk, ukiona kwamba wewe unawatakia msamaha wazazi wako, fa anta salihun, wewe ni mwema. Sasa na wewe pia janga, sababu tukisema mtoto mwema, inawezekana wewe ujiangalia tu kuna watoto, lakini pia wewe ni mtoto, una wazazi. Je, wakumbuka wazazi wako kwa ibada, kwa dua? Pengine washafariki, watoe sadaqa na wasaidia kwa lipi? Falidhalika ikhwani, ad'ukum ila tashihi alibada, na kuitieni katika kusahihisha ibada zetu. Nidai al-akhir wa bihi nakhtim, nidai ila al-akhlaq, ad'ukum ila tashihi al-akhlaq was-suluk, na kuiteni kuja kusahihisha tabia zenu na mienendo yenu. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja, nimetumwa ili nije nitimize tabia njema. Taqwa Allah wa husnul khuluq. Mtume alayhi salatu wassalam, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aulizwa kuhusiana na tabia ya Mtume, faqala kanat khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Qurani madha yamur wa madha yanha, hiyo ndio tabia ambayo kwamba alikuwa anaishi nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Na sisi yatakikana tuishi katika khuluqul hasan, tabia njema, tabia njema ambayo Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna min ahabbikum ilayhi wa aqrabikum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, mbora wenu kwenu na mtu ambaye kwamba atakuwa na mimi karibu yaum alqiyama ni yule mtu ambaye kwamba atakuwa na tabia njema, husnul khuluq, kuwa na tabia njema. Lakini baada indama daat alakhlaq, baada ya kupotea tabia njema katika jamii, ndio leo imedhihiri mafsada yote. Watu wakaacha ibada, watu wakaacha aqida, watu wakaacha ihtiram. Hakuna tofauti baina ya mkubwa na mdogo, kati ya mwalimu na mwanafunzi, kati ya dai na sokuwa, ma fi farq. Limadha? Lianna al-ummata ma indahum akhlaq. Salafu wasema innama al-umamu al-akhlaq ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia zitapobaki. Ikiwa tabia zimetoweka, watu hawana tabia njema, basi umma huo umepotea. Na ama hizi madhahiri leo waweza kuziona, wallahi jinsi tulivyokuwa na tabia mbaya, yawezekana leo Muislamu mwenzio pembeni anadhurika na wewe una uwezo huwezi kumsaidia. Limadha saat akhlaquna iswaddat qulubuna, zimekuwa mbaya tabia zetu, zimekuwa mbaya nyuso zetu, zimekuwa ni nyeusi. Nasalullah assalam, tumuomba Allah tabaraka wa taala atusalimishe. Sayhatu haqqin liindhari alkhalq, mwito wa haki wa kuwaokoa waja. Ad'ukum ila tashihi alaqida, na kuiteni kusahihisha aqida zenu. Ad'ukum ila tashihi alibada, na kuiteni kusahihisha ibada zenu. Ad'ukum ila tashihi alakhlaq, na kuiteni kusahihisha akhlaqi zenu. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه، عملا بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود العاصبين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.